Na Allahu Subhanahu wa Ta'ala alijua sisi ni binadamu, alijua sisi ni binadamu kwa sababu yeye ndo ametuumba. Baada ya kutuumba akajua binadamu hawa watakuwa na kitu kinaitwa muawana bainahum, watakuwa na usaidizi baina yao. Maisha ya sasa ni nani ambaye kwamba anazunguka bila deni? Maisha ya sasa ni nani ambaye kwamba anajitosheleza yeye peke yake bila usaidizi wa mwanadamu mwenzake? Hakuna. Bimaana sote maadamu ni binadamu, kuna muawana ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea na ametujalia, na ni lazima tutaishi katika muawana. Ila binadamu kuna wakati anafika anaona hahitaji msaada wa binadamu mwenzake, na ndio kitu hatari. Kuna step ama daraja mwanadamu anafika anaona yeye hapa mimi hata usaidizi wa mwanadamu mwenzake hana haja nao. Makosa. Wewe ni binadamu, usisahau kauli ya kusema wewe ni binadamu. Kabla ya yote wewe ni binadamu. Kabla hujakuwa tajiri wewe ni binadamu. Kabla hujakuwa maskini wewe ni binadamu. Kabla hujakuwa rais wewe ni binadamu. Kabla hujakuwa mtoto wewe ni binadamu. Kabla hujakuwa mtu mzima wewe ni binadamu. Elewa kuna kitu kinaitwa ubinadamu, na sifa ya binadamu hajaumbwa kujisaidia na kujitosheleza yeye peke yake. Hakuna mwanadamu huyo. Mwanadamu paka apate mwanadamu mwenzake, ategemee kwa mwanadamu mwenzake, ndio maisha yapate kusonga.